Mheshimiwa Ruto atampea Mheshimiwa Cyrus Jirongo state funeral kwa kumpigia asante kwa kukuza siasa ya magharibi na ya Kenya mzima. Mheshimiwa Ruto ni kijana ambaye ameshikwa na Mheshimiwa Jirongo akiwa mpaka kwa sasa ni president. Apewe state funeral na Mheshimiwa Rais Sinzai. Dennis Sinzai almaarufu kama Golden Perfect. Mimi ni mkazi wa Lugari Ward. Lugari Ward inapatikana kule Kakamega. Kule Kakamega, Lugari constituency. Magharibi. Mheshimiwa Rais, Jirongo ni mtu ambaye ametumika sana na pia amekuwa part of your success journey. Ukiangalia vizuri, Mheshimiwa Jirongo ni mtu ambaye amekukuza pia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu Rais mpendwa, Mheshimiwa Rais William Ruto. Jirongo ametake part kukukuza wewe hadi kuwa kiongozi ulivyo sasa hivi. Ulisema ulikuwa mtu wake wa mkono. Mimi na walio wengi sana ambao wako nyuma yangu tuna demand state funeral. Utupee state funeral kama ile ya baba.
Raila Amolo Odinga.
Kama ile ya Raila Amolo Odinga. Uliona Raila Amolo Odinga sana, tukafurahi kwa hiyo, lakini pia Jirongo utupee state funeral. Pia sisi Waluhya tujue unatujali. Kwa sababu Jirongo ni mtu ambaye ametake part kwa your success journey. Ni mtu ambaye ni kiongozi mkubwa sana hapa Kenya. Sio tu mtu wa magharibi peke yake. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nimekuita mara tatu, tafadhali tupe state funeral ya kiongozi wetu Cyrus Jirongo. Kiongozi wetu ametuacha. Baba wetu ametuacha. Huyu ndio mtu tulikuwa tunaangalia magharibi. Mheshimiwa Rais, state funeral. Pia sisi tuko na Bukhungu huko Mheshimiwa Rais. Tutafanyia huko matanga. Hapo kuna hii Kasarani pia ya Nairobi tutafanyia huko Mheshimiwa. Ukitufanyia hivyo sisi ni nani kusema ya kwamba one time, one time ndio nini? Tupe state funeral, sisi tutabaki nyuma yako na siku zote tutasema two term. Kwa sababu Jirongo ni mtu ambaye ameshape maisha ya watu wengi ukiwemo wewe. Mheshimiwa Rais, nimekuomba kwa unyenyekevu. Tafadhali.
Na tumeona some Kenyans wana criticize hii kifo ya Mheshimiwa Jirongo, wanasema oh, hakukuwa na gari. Yeye wanasema Mheshimiwa Jirongo ilikuwa afaa tutafute driver, sio akuona anatembea peke yake kwa gari. Kuna yapi ya kusema?
Na wale watu ambao wanasema ati Mheshimiwa Jirongo ati hakuwa na driver kwa nini? Ati hakuwa na sijui na security kwa nini hapo? Ati sijui nini nini. Hao watu inafaa wawekwe ndani. Wanaongeongeaje kwa mheshimiwa? Mheshimiwa pia alikuwa na life yake private. Kwani mtu akitaka kupumzika atembee peke yake, shida iko wapi? Hao watu ambao wamekosa content, watu ambao hawana cha kusema. Sasa ni muda ambao inafaa tushikane na tuhakikishe ya kwamba tunasonga mbele na tunamuomboleza kiongozi wetu Cyrus Jirongo vizuri. Mambo ya kuwekeana lawama kufanya nini tuache. Watu waache mdomo, watu waache vitina, uomboleze Mheshimiwa Jirongo. Watu waomboleze Jirongo kwa heshima bwana. Tuache mambo ya lawama kila siku, walakini hatutaki hiyo.
So tukiendelea mbele tumemwona social director Uda Munroi. Uda amesema Mheshimiwa Jirongo alimtoa kwa block.
Yes.
Alafu wewe umesema Mheshimiwa Jirongo alishika vijana, alikuwa na empower vijana. So far hatujaona kijana mtu amejitokeza akasema alikuwa empower na Mheshimiwa Jirongo.
Na Mheshimiwa Ruto ni kijana ambaye ameshikwa na Mheshimiwa Jirongo akiwa mpaka kwa sasa ni president. Tuanzie kwa hiyo mfano. Na wengine wengi bwana.
Unamaanisha kwamba kama si Mheshimiwa Jirongo kushika William Samoei Ruto, hata Raila angemjua.
Wacha Raila, hata wewe ungemjua Mheshimiwa Ruto. Haungemjua kwa sababu ni Jirongo ndiye huyu alikuwa mtu wa mkono wa Jirongo. Jirongo akasukuma sukuma yeye kidogo, akasukuma sukuma. Sasa ni rais. Huyo Jirongo. Na mimi kitu inafanya mimi niseme Ruto two term kwa sababu ni mwanafunzi wa Jirongo. Wetu kijana wetu Jirongo.
Na unaona unazungumziaje? Kwa sababu Jirongo amekufa, kulingana na mimi nafikiri kwamba walikuwa hawapatani. Unafikiri kwamba itakuwa sawa Mheshimiwa Rais kwenda mazishi yake kama hawako wanaelewana hapo before?
Mheshimiwa Ruto ni mtu ambaye ana roho safi sana. Ni mtu ambaye anajua kusamehea na kusameheana. Na siasa Mheshimiwa Ruto haikangi kwa nini? Kwa roho. Siasa mimi sisi tunapita napitana kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku mambo inakuwa ni sawa. Mheshimiwa Ruto atampea Mheshimiwa Cyrus Jirongo state funeral kwa kumpigia asante kwa kukuza siasa ya magharibi na ya Kenya mzima. Hii mambo hii penye rais ako sahi ni njia alipitia wapi? Kwa Jirongo. Kama si Jirongo, Mheshimiwa Ruto hii jani yake kuwa deputy president, sijui kukuwa minister, sijui kukuwa mbunge, haingewahi tokea bwana.
Jirongo alikuwa mtu wa mkono.
Kwa jamii ya Kakamega ambapo ndio mheshimiwa anatokea, mna lipi la kumkumbukia Mheshimiwa Jirongo?
Mheshimiwa Jirongo, Mheshimiwa Jirongo kitu ya kwanza alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na msimamo wake thabiti.
Kijana Lugari.
Alikuwa akisema ya kwamba hii kitu nitafanya hapa siku fulani, haitapita. Angefanya kitu hiyo siku. Unaelewa? Hakuwa mtu wa njia za ucho. Yaani ametufunza vijana na watu wote wa magharibi kuwa na msimamo thabiti kwa vitu ambavyo tunavitaka kwa maisha. Alitaka siku moja Mluya ama mtu kutoka magharibi akuwe kiongozi. Ndio maana alisimama urais. Unaona? Kuna muda alisimama urais. Hata kama hakufaulu lakini aliturepresent vizuri. Kwa sababu urais si rahisi. Kwa sababu alisimama urais na akajulikana sana kuliko watu wengi walikuwa wanasimamanga wa kitambo. Sasa Jirongo ni mtu ambaye tutamiss sana. Tutamkumbuka kwa kuwa thabiti na kuwa na msimamo kwa vitu alivyovitaka na kuwa na upendo mkubwa sana kwa watu aliowaongoza na watu wake.
Kuna wale wanasema kwamba Mheshimiwa Jirongo alichangia pakubwa uchumi wa nchi kushuka.
Uchumi wa nchi kushuka namna gani?
Kulingana na ile issue ya Golden Bank na especially hapo 1992 hapo wengi wanamlaumu sana, alichangia uchumi wa nchi kuharibika wakati wa Moi.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Hizo ni propaganda za kisiasa na ni mambo ambayo lazima pia ungeongelea vibaya, pia ungesema vibaya, lakini Mheshimiwa Jirongo ni mtu ambaye amesaidia sana nchi kukua. Unaona? Amesaidia nchi kukua. Si ndio aliletanga noti ya 500, 500, 500.
Hapo ndio wanasema alichangia nchi kuanguka.
Hakuchangia nchi kuanguka. Yeye alilift nchi sana. Oh, nchi inaangukaje bwana kama wewe wameleta unajua sasa hii wakiunda noti ya shilingi 5,000 sasa hii. Si pesa itakuwa na value kubwa. Yeah. Alichangia nchi kuanguka kama aliweka noti ya shilingi 500. The moment unaongeza hizo notes, yaani noti moja inakuwa iko na nguvu mingi sana. Pia una raise, yeah, pesa inakuwa na value kubwa. Yeye alisaidia nchi kusonga mbele na currency ya nchi kukua na value sana. Hao wale wanaongea hawajui kitu wanaongea. Yes.
So, una lipi la kuambia hao ambao wanamzungumzia mheshimiwa?
Waache propaganda mingi na tumuomboleze mheshimiwa wetu kwa amani, tumuomboleze mheshimiwa wetu kwa heshima na tumuenzi. Tuache propaganda mingi. Apewe state funeral na mheshimiwa rais na tutasonga mbele vizuri.
Hebu ongelesha wale watu ambao wako katika msimu wa Disemba ambao watu wengi wanarudi nyumbani kusherehekea Krismasi. Hebu waongeleshe maana mheshimiwa ameaga, ama tumempoteza kwa njia ya ajali ama barabara.
Mimi kwanza ningependa kushauri madereva wote wakuwe makini sana. Huu msimu wa Krismasi ndio msimu ambao majali mingi zinapatikana, ni msimu ambao mapepo wengi wanachipuka na kuhakikisha kwamba watu wetu wavuki mwaka mzuri. Tuko waangalifu na siku zote tuombe sana, tubaki katika maombi kumwomba Mwenyezi Mungu atuvukishe huu mwaka vizuri, tubaki na amani na tuwe watu ambao wana umakinifu sana katika safari zetu. Madereva tafadhali, tujue kwamba tunachunga watu wetu, tukiendesha gari tuendeshe gari vizuri, pole pole, hakuna haraka hadi Januari tupatane wote vizuri. Na nawa wish Christmas njema na mwaka mpya wenye fanaka wa 2026.
Shukran sana.